Ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi.
Yep.
Naona Mange Kimambi bwana naye ameweza kuzungumzia issue nzima ya Diamond Platnumz kuchapia, kukosea Kiingereza.
Mm.
Watu wanaenda mbali zaidi, wanasema Diamond hajakosea, ila alikuwa tu anataka kuongea Kiswaga.
Okay.
Alikuwa anataka kuweka unyamwezi fulani hivi ili aonekane wa tofauti, lakini ndo hivyo akajikuta na boronga. Ni ile issue ya 31st.
Mm. Okay.
Ni kitu ambacho kimeleta gumzo mitandaoni, kila mmoja tumeona amezungumza lake na nini, kila mmoja anaponda, wengine wanakubali, wengine wanaponda, wengine wanakubali kwamba bwana, si issue, inabidi tu msapoti tu, kwa sababu pia ukiangalia hata level yake elimu, Kiingereza pia ambacho anakifanya ni amejifunza tu. Kwa hiyo lakini pia si lugha ambayo tunaizungumza kila siku.
Okay.
Right, kama tungekuwa tunaizungumza kila siku alafu jamaa haelewi tu, basi hapo tungesema takuwa na matatizo huyu mwamba.
Okay.
Lakini ni kitu ambacho hatukizungumzi na Watanzania bwana, katika issue ya Kiingereza hata hatuchekani, kwa sababu si kitu ambacho tunakizungumza kila siku.
Yep.
Tunazungumza Kiswahili, tunaelewana, ndio maana tukaibuka na msemo wetu kwamba Swahili to the nation na sio English to the nation, au sio?
Okay. So to the world.
Swahili to the world.
Mm.
Sasa kitu ambacho bwana kimeweza kutokea ni hicho ambacho kimeweza kutrend sana kwenye reality show ile ya kina Diamond, sijui Young Famous and African. Diamond ameonekana amekosea na kusema 31st baada ya 31 miaka yake, baada ya kuulizwa bwana una umri wa miaka mingapi, akasema 31st baada ya 31.
Okay.
Sasa Mange Kimambi amekuja na kuzungumza pia. Tumeona watu wengi wamezungumza, lakini Mange Kimambi pia ni miongoni mwao. Mange anasema hivi, nilimwambia Diamond asifanye hii show, lakini hakutaka kunisikia.
Mm. Sawa. Kama nilimzuia kabla.
Yeah, of course, pale awali alisema kwamba Diamond ni mkubwa sana kucheza hizi reality show.
Kama
Reality show akasema ni za kina Zari the Boss Lady ambao wameshazeeka, hawana issue za kufanya.
okay. Lakini wewe kwa sababu bado ni kijana, hizi sio za kwenda kufanya hivyo vitu.
Akasema kwamba kama kule Marekani wanaofanya reality show ni wale wakongwe kwenye game, ma legend wakina sijui Jay-Z, kina sijui nani,
Ma legend ya okay. Kwa maana yake kwa bongo bongo hapa tungekuwa tunachukua wale watu walioimba zamani kina Juma Nature, wanani kina Chidi Benz ndio wangeonekana kwenye vitu kina TID, lakini young kama huyo.
Professor Jay, kina Juma Nature, lakini sio young kama Diamond Platnumz. Kwa hiyo hayo ilikuwa ni maoni ya Mange Kimambi.
Okay. Mange Kimambi.
Sasa baada ya kuja kukosea sasa akasema tayari. Anasema niliwaambia Diamond asifanye hii show. He is too big for this. Sasa ona, anajichoresha tu.
Okay.
Watu wanamkosoa, watu wanampinga, watu wanamcheka. Anasema sasa ona, anajichoresha tu. Hizi reality show kama hizi, kwamba hizi reality show kama hujui lugha husika, kama hujui lugha husika, ukifanya unajichoresha tu.
Sawa.
Hii show angemwachia Bitu Kinao achambane na hao friends wake na sio yeye kucheza.
Kwa maana yake hapo Kiingereza kimesababisha anaanza kutrend kwa sababu ya vitu vya vidogo vidogo. Na kuna mtu amesema kwamba Diamond alikuwa sahihi sana. Yaani wale watu wa Netflix walikuwa na makusudi kwa sababu kuna kuedit, lakini kwa nini waliacha hiyo?
Sawa?
Wasema kwamba waliacha hivi kwa sababu ni msanii mkubwa, ikionekana kuna vimaneno anavikosea, itasababisha hicho kipindi chake kiende viral wao, kwamba baada ya kumkosoa, kwa sababu itakuwa inatoka kwa episode leo tupo episode ya kwanza, kesho ya pili, labda umesikia kwenye ya pili kazingua mwambo kwenye lugha. Kwa hiyo wanaamini kwamba ya tatu itakuwaje, kwa maana yake wamefanya kama vile kwa makusudi, kwa sababu hii Netflix iweza wakakaa tu wakatoa kitu bila kukaa wakaifikiria wakaisikiliza mwanzo mwisho, wakaona okay, hapa hivi kuna hapa iko sawa, hapa iko kidunia, alafu mtu anakuja kusema kwamba hivi wamefanya makusudi ili waje waanze kusema kwamba Diamond kazingua.
Kimsikia tatu atasemaje? Na kwa sababu ni issue ambayo inaenda kidunia baba.
Lakini mimi sidhani kama hoja hiyo mdada ilikuwa na mashiko, kwa sababu sidhani kama mnaweza mkafanya hivyo eti mnategemea kwamba kita trend hiki kitu kidogo kama kile, labda tu wenyewe tu walifanya tu wasema kwamba huwezi jua.
Ili walipitiwa labda.
Au waliona kwamba iko sahihi mambo na mimi wote vurugana tu watu kweli atashinda kweli au yuko sahihi Jamaa anajua Kiingereza huyu. Tuko sahihi huyu mshikaji huyu. Kwa hiyo wenyewe unakuta hata wajui, yani yuko mama amekosea au ni
Labda sometimes wanasema hivyo,
editor mia editor wanakuta pia hivi first first hivi sahihi ati ya kweli Mondi ashindwe kusema 31. Itakuwa jamaa liko sahihi tu ili twende kazi. Anapiga anaendelea tu, alafu mwisho wa siku kumbe si ya sahihi kulingana na wataalamu wa lugha, wataalamu wa Kiingereza.
lakini wengine wanaenda mbali zaidi kwamba wanasema mbona kuna wale wengine wazuru walikuwa kuna muda wanafika wanaacha kuongea Kiingereza wanaongea kikwao
Okay. Kama alisema kwamba hata Mondi pia kuna sehemu anafika anaongea Kiswahili.
Kiswahili.
Kwa hiyo kuna kitu anaulizwa anaelewa alichoulizwa ni nini, lakini kwenye kukijibu nasema sasa hapa hivi neno lingine wanasemaje? Sometimes nakuwaga hivyo tunakuwa tu kaksi, yani niko ganzi. Nasema okay, wanaendelea. Sometimes ganzi nini fresh bingwa tu. Hivyo nasema jamaa hapa katupiga hatujaelewa ni nini kiganzi ni nini fresh nini kibingwa, hatuelewi ni nini. Mambo yanaenda kama kawaida.
Sasa Mange Kimambi bwana, baada ya kusema hivyo, hapa akaja akasema kwamba nasubiri mazuri yake uyaposti, acha utimu kwenye mazuri sifia, vile vile unavyokosoa kwenye anakoteleza. Diamond ame take over kwamba ame take over the all show. Anasema kwamba yani ameitambulisha vyema Tanzania, sifa kibao, mbona ameziacha?
Okay. Kuna vitu vingi sana kavifanya, lakini wamempiga chini. Hawataki kumsifia vitu vizuri ambavyo vifanya. Sema ndio hivyo wanafanya mazuri 100.
Sasa kama hivi unaona wanaweza kusema uliboronga, kunaongea madudududu tu.
Si ndio
Diamond aliboronga kwenye ile show, kumbe hako toka moja.
ile tu ya Mariam Kanumba, watu paka media mkaanza. Tanzania tuko hivyo by nature. Kushadadia na kumkosoa mtu kwenye issue ndogo, baada ya kuungana na nyie, huyo ni mtu wetu, tumsupport hivi na hivi. Wao wana kazi yao ni kukosoa na kuona kama vile huyu mwamba kazingua sana. Baadaye wanasema jamaa kajitahidi sana, sisi ni Watanzania, roho yetu ya kwanza ni Kiswahili. Kwa hiyo sidhani kama ni kosa kubwa sana kwa alichokiongea hicho. Umeona?
Watu hawajui hilo. Haya bwana, huyu mwingine akaja akasema oh, anasemaje huyo? Anasema mimi nashangaa mtu anasema Diamond sijui ni nini, muulize sasa yeye angewekwa humo ndani kama angeweza kusema kitu. Siku zote ukifanya kitu kizuri vipi, lazima wawepo watu tu wa kukosoa.
Okay.
Sasa kwamba that is the way of marketing the show. Anasema kwamba Tanzania inabidi msapoti sana ma artist wenu. Imagine watu wangapi wamedownload hii movie after this. Anasema kwamba Diamond is genius bwana. Anasema kwamba anafanya kile kitu ambacho anajua kabisa kitaleta impact.
Team Mondi hao.
Kwamba imagine.
Wangapi wametoka wamedownload kwa sababu ya hicho kipande kadogo? Kudownload au kufuatilia.